Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu fi qissati saydihi al-himar al-wahshiyya wa huwa ghayru muhrimin qala faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabihi wa kanu muhrimin, hal minkum ahadun amarahu au ashara ilayhi bi shay'in? Qalu la. Qala fakulu ma baqiya min lahmihi, muttafaqun alayh. Bado tumo katika masala ya hija. Huu ni mlango wa uhalali wa kiwinda, kiwindo chenyewe cha alhalali, yule ambaye alikuwa hajahirimia akawinda yeye ndio aitwa alhalali. Lilmuhrimina, kiwindo kile kikawa ni halali kwa wale waliohirimia. Mfahamu eh? Say hilu saidi alhalali lilmuhrimina, uhalali wa kiwindwa cha yule aliyekuwa hakuhirimia akawinda yeye, kiwindwa kile kikawa halali kwa hawa waliohirimia. Sawa. Hadithi inatokana na Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu fi qissati saidi, katika kisa cha kiwindwa chake, alhimar alwahshi, himar huyu alwahshi, pundamilia, pundamilia huyu, wa huwa ghairu muhrimin, na yeye kamuinda huyu pundamilia hakuwa mwenye kuhirimia, hakuhirimia yeye. Qal wakana dhalika amu al-Hudaybiyah, wakana dhalika amu al-Hudaybiyah, ulikuwa ni mwaka wa Hudaybiyah. Qal, akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shini faqala an-nabiy, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba zake ridwanullah alaihim, wakanu muhrimina, na wao walikuwa wenye kuhirimia, washahirimia. Hal minkum ahadun amarahu, je, kuna yoyote katika nyinyi amemwamrisha huyu Abu Qatada katika kumwinda huyu mnyama aliomuinda naye ni pundamilia? Au ashara ilayhi bishayin, au kaashiria tu, japo kumwamrisha kuinda, pengine kamwashiria punda yule, kamwonyesha tu hivyo, unafahamu eh? Kaashiria bila kusema tu, kama watu alikuwa anaweza kuwinda awinde, kaonyesha hivi, yule akasukuma silaha yake pengine. Qalu la, wale waliohirimia masahaba waliosemeshwa na Mtume sana wakasema hapana, hakuna aliyomwamrisha katika sisi wala hakuna alioashiria kumwashiria kwamba kuonesha jambo jingine lolote ili yule apate kuwinda. Qala fakulu, Mtume sana akasema kuleni ma baqiya min lahmi, kuleni kile kilichobaki kutokana na nyama yake huyu punda, punda milia eh? Sio punda himaru ahli, huyu himaru wahshi, punda milia huyu zebra. Yule punda mijini yule anaitwa nani? Donki tu basi, au sio? Haya, qalu la, qala fakulu ma baqiya min lahmi, kuleni basi kilichobaki katika ile nyama yake. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Qad istashkala au istushkila adamu ihrami, pamefanywa mushkila, kumeingia na mushkila, au qad istashkala, pamepatikana mushkila adamu ihrami Abi Qatada, kule kukosekana kuhirimia kwa huyo Abi Qatada akaweza kuinda, mafahamu eh? Pamepatikana mushkila. Wakad jawaza almiqat, na yeye kapituka, kaupita mpaka ule, Wametokea Madina na zao Maka, na maana wameupita mpaka wa Dhul Hulaifa. Basi hiyo katika mushkila iliyopatikana anasema wa ujiba, pakajibu hivi anhu na mushkila kama huo biajwibatin, kwa jawabu minha, miongoni mwa jawabu hizo, annahu kana kad ba'athahu sallallahu alaihi wasallam huwa wa ashabu likashfi aduwwin lahum bisahili. Huyo alitumwa na Mtume sallam, enda akatafute, apeleleze peleleze na kupekura pekura, je, hakuna adui yoyote katika pwani ile bahari ya kuelekea pale Maka. Wa minha, na katika hizo jawabu, annahu lam yakhruj ma nabii sallam, huyo Abu Qatada huyu yeye alikuwa hakutoka pamoja na Mtume sallam, bal ba'athahu ahlu Madina, watu wa Madina walimtuma huyo Abu Qatada. Katika hizo jawabu. Wa minha, na katika hizo jawabu, annaha lam takun mawaqitu, mikati ilikuwa bado haijawekwa hapo. Lam takun almawaqitu kad wuqitat, mikati ilikuwa bado haikuwekwa fi dhalika alwaqti, wakati huo. Walhadithi, na hii hadithi dalilun ala jawazi akli almuhrimi lisaidi albarri, hadithi inajulisha kwamba inajuzu kula kwa muhrim alihirimia hija au umra kula nyama ya kiwindwa cha bara cha msituni. Aklu lahmi barriyi, tena wahshiyi, wa msituni. Na mnyama bari wa huku mjini, mfahamu, wa bara maana kisiwa nchi kavu, mfahamu, alafu sio wa msituni wa huku bara juu, yani hana tabu, lakini huyu wahshi wa msituni, ndio maana wakaitwa himaru wahshi, punda milia, punda milia, punda wa msituni. Kwa hivyo inajuzu, hadithi inajulisha inajuzu kula nyama kwa mtu alihirimia kula kuna na kiwindwa wa bara. Walmuradu bi inswadahu ghairu muhrimin, lakini makusudia hapa kiwindwa kile ikiwa amemwinda aliyekuwa sio alihirimia, amemwinda yule asiyehirimia. Walam yakun minhu i'anatun, wala haikupatikana kwa yule aliyehirimia msaada kutoka kwake, kama Mtume alivyouliza sallam, hal amarahu ahadun au ashara ilayhi, au sio? Asa isipatikane kusaidia ala katli, juu kumua kile kiwinda, ala katli, juu kumuinda kumuua ile kiwindwa, bishayin, kwa kitu chochote. Wa huwa ra'yu jamahiri, na hii ndio rai ya jamahiri walio wengi. Wal hadithu nassa fihi, na hadithi hii ndio imetolea nafsi eh. Na wakila wengine, kuna kila kumesema la yahillu akluhu wa in lam yakun minhu i'anatun alayhi, mafahamu eh? Wengine nasema si halali kula hata kama huyu alihirimia hapajapatikana msaada wake wa aina yote, hakuashiria wala hakuamrisha kawindwa yule mnyama, si halali kwake kula mnyama aliyewindwa na mtu mwingine, japo kwamba aliyewinda sio muhrim. Sawa. Wayurwa, na inapokewa hadha min Ali alayhi salam wa ibn Abbas wa ibn Umar wa ibn Umar radiyallahu anhum, inapokewa kutokana na hao wote hao ulama wakubwa katika masahaba ridwanullah alayhim. Wa huwa madhhabu alhadawiya, naye pia ni madhhabu ya Imam al-Hadi katika ahli albayti. Amalan bi dhahiri qawlihi ta'ala, aliyekufanyia kazi kwa ile kwa dhahiri ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, imeharamishwa kuwinda mnyama wa bara ambaye sio wa majini kama samaki, ma dumtum huruma, muda nyinyi mmedumu hali kwani wenye kuhirimia, maana mshahirimia, msiwinde wanyama wa bara msituni. Naam, binaan ala annahu urida bisaidi almasidi, mkusudiwa hapa bilsaidi almasidi, kile kilichowindwa, maana kilichowindwa. Sawa, mmewinda hamkuwinda nyinyi, kilichowindwa msikile. Waujiba anhum bi anna almurada fi alaya alistiyad, imejibiwa kwamba kusudia alikuwa ndani ya aya alistiyadu ni kuwinda. Walafdhu saidi wa in kana mutaraddida baina almaanayeni, kwa hivyo maneno yamekuwa yako mengi hapa.
Huku amesema katika fiqh hadithi kwamba tafriku limamu ashabihi bimaslahati wa istimali taliyati fil ghazwi, najuzu kwa imamu kuwafarikisha sahaba zake, mafahamu kwa maslaha. Kama hapa Mtume kamtuma Abu Qatada nenda upande mwingine, na wengine kapita nao upande mwingine, kwenda katika mfano katika vita. Pia kwamba jawazu akli lmuhrimi min lahmi saidi, najuzu kula kalihirimia nyama kiwindwa, idha lam yakun saidun min ajlihi, ikiwa kile kilichowindwa sio kwa ajili yake mwenye kasababisha yule aliyokuwa muhrim. Walaysa lahu i'anatun bidalalatin wala isharatin ala saidi, wala pakuwa kule muhrim kutoa msaada wake ili kile kilichowindwa kapatikana na msaada wake, au akaashiria juu kule kuwindwa wale nyama ikapatikana hivyo, inajuzu kula, kama hivyo hadithi tulivyosoma hii. Pia hadithi inasema hii aqru saidi zakatuhu, mfahamu aqru asili yake kumkata ule mnyama, kumwinda, kata makwata, mfahamu kwata za miguu kama wale wale kata wale muangamia Nabii Allah Saleh, fa aqaruha, aqaruha maana umemkata makwata kwanza chini, ngamia mkubwa yule, akamtupa chini tena ndo akamalizana naye. Kwanza alimkata makwata,
Ndio
mfahamu. Basi anasema fa aqaru saidi zakatu, basi kumwinda mnyama ndio kumchinja, mfahamu mnyama kumwinda ndio kumchinja. Kuna taratibu hizi ndio zimepangwa kwenye vitabu vya fiqh. Tutakuja kufika mlango, tutakuja babu saidi kuja kuona
Huyu ngamia kuchinjwa kwake si anasomewa tu analala.
tukifika huko tutakuja kueleza kwamba anasomewa au anachinjwa.
Ndio anasoma analala, alafu ndo anachinjwa.
Haya, alafu anasema la yajuzu lilmuhrimi an yu'ina alhalala ala qatli as-saidi, si halali, haijuzu kwa mtu alikwisha kuhirimia hija umra kumsaidia mtu ambaye hakuhirimia juu ya kumua kile kiwindo, si halali, haijuzu. Arrujuu ila nususi inda taarudhi alishtibahi wal ihtimalat, natakiwa watu warudi kwenye nafsi, kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume sallam, wakati wakija kitatizika na jambo kama maswahaba walipopewa nyama na Abu Qatada, kwanza walisita, sio wakaona sasa tumehirimia vipi tena habari hii, na Mtume akawauliza. Alafu alistihabu min alasdiqai wa qabuli alhadiya, pia hadithi inaashiria kuwapa hiba marafiki zake mtu na kukubali mtu hiba akipewa. Hadithi hii imeashiria hivyo hivyo. Imsaku nasibu rafiqi alghaibi mimman yataayanu ihtiramuhu, hapa lilizuiliwa fungu, mfahamu, kuwekewa na Mtume za sallama kwa yule ambaye ni lazima kumheshimu mtu kama huyo, au yatawaqau minhu, au inatarajiwa kwa mtu kama huyo hukumu tilka almas'ala, kuhukumu mas'ala kama hayo, bikhususiha, kwa hasa mas'ala kama hayo iliyotokea ndio katika hii hadithi. Kwa hivyo hadithi imetufahamisha kwamba ni halali kula mtu mnyama aliyewindwa na mtu mwingine, na mnyama kama yule huyu muhrimu aliyohirimia, ikawa ni halali kwake kwamba yeye hakutoa msaada katika kuwindwa mnyama ule, ima kwa kitendo chake au kwa ishara au kwa amri yake kumamrisha, nenda kawinde mtu akamwambia, au la amrishwa pengine yeye hakuhirimia, itakuwa haisihi ikipatikana moja katika matatu, ima kamamrisha, ima kasaidia, au katoa ishara, itakuwa si halali kwake. Lakini kama hakuhusika na yote, na yule mnyama kawindwa, mnyama msituni, na yule aliyowinda sio muhrim, nyama ni halali kwake. Nafikiri tumefahamiana. Tayib. Naam. Hadithi inayofuatia wa ani Sa'bi Ibn Jathama Al-Laythi radhiyallahu anhu. Hadithi inatokana na huyu As-Sa'bi ibn Jathama Al-Laythi radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, annahu, hakika yeye, ahada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alitoa hadia kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam himara wahshiyan, pundamilia, wa huwa bil abwa, na wako pahala pa Abwa, au biwaddani, au wako pahala panaitwa Waddan. Naam, faraddahu alayhi, Mtume sallam akamrudishia mwenyewe huyo Asabi ibn Jatham. Waqala, Mtume sallam akasema, inna, hakika yetu sisi, lam naruddahu, atukumrudisha huyo, alaika, kukurudishia wewe, illa, isipokuwa, anna hurumun, ila isipokuwa sisi kwamba nini, muhrimina, maana yake ni wenye kuhirimia. Sawa eh? Muttafaqun alayhi, hadithi ipokelewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa ani Sa'bi ibn Jathama al-Laythi, al-Jathama, hiyo ina shadda kwenye subul salamu, thea kutoa shadda eh? Nakuja kwa mukhaffafa, anasema bifathi al-jim wa tashdid al-muthallatha al-Laythi Jathama annahu ahada li rasuli sallam, alitoa hadia kumpa Mtume Mwenyezi Mungu sallam himaran wahshiyan, punda milia. Wa fi riwayatin himara wahshin yakturu daman, anachuruzika damu. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine, lahmu himarin wahshin, nyama ya pundamilia. Wa fi ukhra ajzu himari wahshin, ajzun kiungo, kiuno cha huyu mnyama punda milia. Wa fi riwayati adudan, mfupa panya, kiungo kilichokuwa baina mirfaq na mankib na bega. Min lahmi saidi, kutokana na nyama ambayo mnyama alowindwa. Kulluha fi Muslim, riwaya zote zinatokana na Imam Muslim. Wa huwa bil abwa, na Mtume kwa pahala panaitwa Abwa, ndio pahala alipozikwa mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abwa. Mamake alikufa hapo, akazikwa hapo. Alipofanya ziara baada ya kufa babake, kutoka Maka akaja zao hapo, wakwenda Madina, walikuja hapo. Naam, alipokufa mamake hapo alikuja huyo Bi Amina pamoja na Mwana Amina huyo pamoja na babu yake Mtume kama sikosei, sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia ziara. Alafu anasema au biwadani, ima Abwa au biwadani. Wa kana dhalika fi hijjatul wada, na hiyo ilikuwa katika hijjatul wada, yani Mtume sallam akwenda zake hijjatul wada. Faraddahu alayhi, Mtume sallam akamrudishia ile nyama. Wakala, akasema inna, hakika yetu sisi, lam naruddahu, sisi hatujarudisha hiyo nyama uliotupa hiyo, lam naruddahu alaika, hatujarudisha kwako wewe, illa, isipokuwa, anna hurumun, sisi wenye kuhirimia. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Dalla ala annahu, imejulisha hii hadithi kwamba la yahillu lahmu saidi lilmuhrimi mutlaqan, si halali nyama ya kiwindwa kwa aliyehirimia mutlaqan. Sawa yale tuliosoma katika hadithi iliyopita, ikiwa yeye kaamrisha, hakuamrisha, kasaidia, hakusaidia, kaashiria, kuashiria, nyama ya mnyama aliyowindwa wa bara kawindwa na muhrimi au hakuwika, kawindwa na aliyekuwa halali, alhalal si haramu, si halali kwa huyu aliyehirimia kula nyama mutlaqan. Kwa hadithi ya anasema hapa shekhe, kwa sababu gani? Liannahu sallallahu alaihi wasallam allala, liannahu, kwa kuwa allala sallallahu alaihi wasallam raddahu likaunihi muhriman, Mtume sana katoa sababu kwamba kurudisha kwake kule Kwamba kuwa yeye ni mwenye kuhirimia. Walam yastafsil hal sadahu liajlihi au la, wala Mtume hakutaka tafsili kumuuliza, je, umemwinda kwa ajili yangu mimi au kwa jambo gani? Hakutaka tafsili kwamba kutaka kumuuliza kwa ampambanulie. Fadalla ala tahrimi mutlaqan, basi kajulisha kwamba ni haram mutlaqan. Wajaba man jawazahu, wakajibu wale ambao wanaojihusisha kwamba mtu anaweza kula nyama iliyowindwa, lakini ikiwa sio kwa yale yaliyotajwa nyuma, biannahu, kwa kuwa mahamulun, kwamba hii imechukuliwa ala annahu sida liajli sallam, kwamba huyu mnyama aliwindwa kwa ajili yake yeye Mtume sallam, ndio maana akakataa. Tayib, anasema hapa fiqhul hadithi hii kwanza anasema hapa wa qissatu Sa'bi huyu ibn Jathama kanat, kisa chake ilikuwa fi saidi dhanni rasuli karim, katika kile kuinda cha dhanna ya Mtume sallam annahu saidu li ajlihi, hii kwamba Mtume kadhania kwamba huyu mnyama usida li ajli, kwamba kawindwa kwa ajili yake. Wa huwa muhrimu, naye Mtume sallam alikuwa amehirimia lidha, basi kwa sababu hiyo radda, wakamrudishia mwenyewe, liannahu haramun alayhi alaklu minhu, kwa sababu ni haramu yeye kula ule mnyama ambaye kawindwa, na ikiwa ndo akadhania kwamba kakusudiwa yeye. Wa inama itadhara rasulu inda radihi, Mtume salama alitaka udhuru wakati alipomrudishia, alipokataa akamrudishia, tatwiban li khatiri almuhdi wa bayana lilhukmi, hali ya kumfanya yule aliyetoa ile hadia moyo wake utengee umeridhika manake, wa bayana, na hali ya kubainisha lilhukmi hukm. Waqad dalla lihadha anna fi hadithi Abi Qatada inda Ahmad wa Ibn Majah bi isnad jayyid inma sadattuhu lahu, imejulisha hii katika hadithi ya Abi Qatada inda Ahmad wa Ibn Majah kwamba yeye asema mimi nimemwinda kwa ajili yake yeye Mtume, unafahamu eh? Sadtuhu kwamba nimemwinda mimi kwa ajili yake, kwa ajili ya Mtume sallam. Kwa hivyo ndio maana Mtume akamkataa akasema si halali kwa kula. Fiqhul hadithi nasema jawazu raddi alhadiya li'illatin wal-i'tidhari an radiha tatwiban liqalbi mahdi mudiha. Nasema inajuzu mtu kurudisha hadia. Mtu kakupa hadia kitu tunu kama zawadi, unaweza kumrudishia li'illatin, kwa sababu sio basi mtu anakupa kitu mwambia basi sasa taki, basi usimkatishe khawatiri zake zile, na pokea mpe mtu mwingine kama hutaki, au unaona kitu chake huyu kina mashakili, unaona ni mtu ana muamala mbaya, pengine hili siku inatokana haramu, chukua alafu katupile mbali. Itakuwa wewe ukaona kitu kile haramu unashika nacho kisha ukampa mwingine, katupile mbali basi. Jawazu alhadiya, jawazu raddi alhadiya, najuzu mtu kurudisha hadia liillatin, kwa sababu walitidhari, na kutoka udhuru, mtu anakatoa udhuru an radia, kwa sababu kurudisha ile tatwiban liqalbi muhdiha, hali ya kufanya moyo utengee, uwe na usiwe na huzuni na masikitiko kwa ule moyo mtu unaletwa ile hadia, eh? Bana mimi usione nimekurudishia hivi kwa sababu hivi, mpe ile sababu kama Mtume sana alivyotoa. Basi na huko kama kuna sababu nyingine zote unazozijua mwenyewe akili yako ifanya kazi, basi utamtolea udhuru.
Alhadiyatu la tadkhulu fil mulki illa bilqabuli. Pia imefahamisha hadithi hii, hadia haingii kwenye mulki ya mtu mpaka mtu akubali. Hivyo kwa Mtume sana hajakubali, kwa hivyo haikuingia kwenye milki yake. Tupo? Alafu asema wa innal qudrata, na hakika kuweza, ala tamallukia, kuimiliki ile hadia, la yasiru shakhsu malikan la, hau yule mtu ndio mwenye kuimiliki ile hadia mpaka apewe na akubali. Akubali, basi itakuwa ishaingia katika milki yake. Manul muhrimi min akli lahmi saidi idha sida liajlihi, kuzuiwa kwa huyo alihirimia na kula nyama ya kiwindwa ambayo ikiwa imewindwa kwa sababu yake yeye, ndio imejulisha hivi hadithi hii ya Mtume sallam. Irsalu manake ay itlaqu, kuachilia, ma fi yadil muhrimi, kilichokuwa mkononi kwa huyo alihirimia, minasaidi, kutokana na kiwindwa, almumtani alayhi, ambaye ni mwenye kuzuilika kwake, istiyaduhu, kumwinda. Basi imeonyesha Mtume kawacha, kaachilia, kuchukua. Umeona? Kwa hivyo imejulisha hadithi hii. Naam. Wa an Aisha, hadithi inatokana na mwana Aisha radhiyallahu anha, radhi Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qalat, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiqu yuqtalna fil hilli wal harami al-aqrabu al-hid'atu wal-ghurabu wal-fa'ratu wal-kalbu al-aquru, muttafaqun alayh. Tayib. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qalat, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, khamsun, wanyama watano, min dawabi, katika wadudu hawa wanyama wadudu, dawabi, kile kinachotambaa katika ardhi, kinachotembea katika ardhi, kulluhunna fawasiq, wote hawa ni fawasiq, maana wachafu, mfahamu, wabaya. Yuqtalna, huwawa hawa, wakauliwa, fil hilli wal harami, nje ya haram na ndani ya haram. Fil hilli, nje ya haram, maana yake sehemu ambayo mtu anaweza kuwinda, anaweza kukata mimea, mfahamu, Wal harami, na ndani ya haram. Wadudu hawa mtu akiona anaweza kuwaua. Uhalali huo aliosema Mtume sallam kwamba yuqtalna, huwawa. Al aqrabu, ingia kitumbo, scorpion, mafahamu, Ingia kitumbo unasema. Walghurabu, na kunguru. Kunguru si tunamuona vituko vyake. Kunguru anaweza kuchukua kofia yako bure bure, akaichukua akaitupia upande wa pili huko, haili afanye chochote basi. Anaweza kukuta kitu dhahabu, mwanawake kizubaa ameweka jikoni pete, akachukua huyo akatoka nao, akaenda akaitupia upande wa pili, ikawa riziki ya mtu mwingine. Walhidatu, meruka, Walhidatu, hidatu huyu ni ndege, tairun khabithun, ndege mbaya huyu, yakhtifu at'imata nnasi matata, ananyakua vyakula vya watu. Warubama yakhtifu ma la yasluhu lahu in kana ahmara yadhunnuhu lahman, huenda akanyakua kitu ambacho hataki na maslaha naye, akiona kile kitu rangi yake nyekundu, yeye hufikiria kama ni nyama, akanyakua akatoka na chombio. Sasa tena ikuwa ni nguo nini, akiona rangi nyekundu anaweza akanyakua akatoka na chombio.
Alafu aenda akakitupia kwingine huko, kama kumbe hii si nyama hii. Walfaratu, na panya. Panya hatakiwi hata kutiliwa sherehe, kila mmoja anajua panya. Panya anaharibu kitu hata hana haja nacho, anaharibu kitu hana haja nacho. Anaweza kukatakata viatu, kuchukua kata mbili mwenyewe za kwenda chooni, yeye akazikatilia mbali. Oh, tafuta nani anaharibu viatu hivi, watoto wanakata namna hivi mara moja viatu hivi, kumbe panya anakata. Haya, panya anaweza kaleta balaa kubwa, anaweza kawasha moto panya. Pahala pana moto hakujazima, basi akasababisha matatizo kweli kweli. Panya anaweza kachafua waya za umeme, waya zikiwa nyepesi nyepesi, mafundi umeme anasema hazimdhuru yeye. Waya zile nyepesi ambazo ziko ndani alafu zikanyambuka zile, lakini ule waya uko ndani wa plastiki ukawa ndani ule waya kama mmoja ule akipambana nao basi ananasa tu, lakini miwaya midogo midogo ile anakatakata tu basi meno yake, wala haimdhuru. Walkalbu alaqur, na mbwa kichaa, na mbwa kichaa, muttafaqun alayhi. Hawa mtu akiwaona anaweza akawaua wadudu hao. Na kuna riwaya nyingine imekuja na manne, nyingine tano kama hii, nyingine imekuja riwaya sita imetajwa. Na minadawabi jamu dabati ismu kulli hayawani, kila mnyama yadubu ala wajhi al-ardh, anatembea kwenye ardhi. Nini maana fawasiq? Kulluhunna fawasiq, yani min al-fisq wal khuruj. Wasifat bidhalika, wamesifiwa wanyama hao waliotajwa hapa kwa hilo, bikhurujiha jami'an, kwa kutoka kwao wote, an hukmi ghairiha, na hukmi ya wanyama wengine, bil idhai wal ifsad, kwa sababu wana maudhi na wana uharibifu wadudu hao waliotajwa hapa. Al-ghurabu sumia ghuraba li'annahu bana an-nawhi lima arsalahu min as-safina liyakshifa ghayra al-ard khabar al-ardi falaqiya jifa fawaqa alaiha wa lam yarji lahu wa huwa yanquru dhahra al-ba'ir wa yanza'u aynayhi wa yakhtalisu atimata an-nas. Naona kunguru kwamba ana dona kwenye mgongo wa ngamia, akimpatia sawa hata macho yake anaweza kumtofoa. Unaona? Na pia ananyakua vyakula vya watu. Unaona kunguru kizubaa jikoni anaweza katoka na vitoweo. Umeweka kibua tu, kibua chepesi kwa kanikibeba tu. Kidagaa atoka nacho. Nyama ndogo ndogo, kipaja cha kuku kidogo atatoka nacho. Sasa ndio tu kitoweo chake ndio hicho tu basi, tena anabaki kumwapiza tu.
Hata nini nyumba anaweza kuunguza kunguru, sababu pale alilipia moto pale nini pale Flamingo pale palipuka, akaenda kutoa katoa nini ngozi yake ile ya umeme, na kaja mtu akamwambia yule haondoki mpaka pale hakikishe moto umetoka, sababu akitaka kuzaa lazima atumie hizi nyaya za umeme.
Unaona basi. Hata panya pia ndio Ha? Wapi? Yeye kunguru.
Na kweli sasa kaja mtoto yule alipita basi na mama yake anambeba chuoni hapo, akaenda kaungia pale kwa Flamingo pale, akamwambia moto tayari nini huu unalipuka pale, wakaja akazima fire.
Aya, na panya alfaratu, almurad biha faratu albaiti, panya hawa nyumbani hao. Wa hiya alfuwaisiqa. Qatalaha ar-rasulu karimu lamma jarat alfatila dhata laylatin litahrika alayhi albayt. Ufahamu? Huyu Mtume sasa naye kamua kwa sababu huyu alipita kavuta ule utambi wa katika usiku ili ipate kuteketea nyumba, akamuua Mtume sana. Anasema laysa fil hayawani afsad min alfari, hakuna katika nyama na ufisadi zaidi kukuharibu kuliko panya. Anaharibu kila kitu. Anaweza kuharibu vitabu, kuharibu nguo, sio labda basi tu, ataharibu sehemu tofauti tofauti. Mlango ya mbao hii, milango hii anaweza kaikatakata chini, Nikawa sababu sasa kuingiza vidudu vinatoka nje vikiingia ndani, yeye tu kwa sababu kutengeneza njia yake tu. Pia wewe mwenyewe pia akikupatia saa pia nakutafuna panya. Sasa tunasema tafuna kama panya wewe, maki panya atafuna huko anapuliza. Pia na wewe mwenyewe pia akikupatia saa atakutafuna.
Yuko baba
Haya. Na kalbu al-aqur aljarihu almuftaris, mnyama ambaye mwenye alikuwa kama hawa wanyama kali, wa huwa kullu kalbin yaqiru an-nasa wa ya'du alaihim wa yukhifuhum bisababi da'i al-kalbi alladhi yusibu. Kila mnyama ambaye atakayefanya mambo hayo ameingia mpaka hawa wanyama wengine kina simba nani, kwa maana hii neno alkalbu al-aqur. Kila mnyama ambaye anayeshambulia na kufanya adui, kwa kufanya adui watu na kukhofisha. Kwa sababu nini? Anasema bisababi da'il kalbi alladhi yusibu, kwa sababu ya ugonjwa wa mbwa ambaye umempata. Au yutlaqu alkalbu alaquru ala alasadi, pia simba. Kuna hadithi Mtume sana alimwapiza mmoja katika makafiri, anasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika, msalitishe mbwa katika mbwa wako. Anasema faqatalahu al-asad, akaja kwa wao mtu na simba kwa dua ya Mtume sana. Kwa hivyo imemaanisha kalban pia mnyama mwingine kama hao anaingia kalban ala qul. Waqatalahu al-asad, hadithu hasan akhrajahu al-Hakim. Fi kul hadithi anasema jawazu qatl al-fawasiq al-khamsi fi al-harami, mtu akaenda na haram asijaona kishahirimia, mara muona nyoka akamtizama tu, hatari, amuue. Akiona yeye kama hepa basi na wenzake asija kadhuriwa, mtu amuue. Kimwona nge, akimwona tandu, wadudu wabaya hawa. Wa fil hili min babi aula, ikiwa ndani ya haram imehalalishwa, basi kwa nje ya haram ndio min babi aula, ni bora zaidi, kimpata muue. Jawazu qatlu kulli mudhirrin, hadithi hii inajulisha inajuzu kuua kila chenye kudhuru, min fahadin wa asadin wa barghuthin wa baqin wa ba'udhatin. Unaweza kuwa chui, simba, kiroboto, kunguni, mbu, mfahamu eh? Kwa sababu watu wanaudhi hawa, akera kama mbu, kama kwetu ndio hatari ule, sijui kama kuna mbu kama hivyo wa malaria nini, mbu wa malaria kama tampiga mtu msumari kampata malaria, ikaghairika kufanya ibada ya hija. Pigwa na malaria mtu kapinduka chini hajiwezi tena, yaliyoendea yote hayakuwa kwa sababu malaria. Malaria kama tunavyojua ni homa kali, ni homa ambayo inahilikisha watu, wanakufa kwa malaria. Watu wengine wanapata kichaa kwa sababu malaria, mara mtu haungi tena na kuwa mgonjwa wa akili. Simejulisha hii kwa sababu ni nini? Ni mbu. Kwa na mbu utaweza kumuua, kunguni, wadudu wote hawa maudhi hawa, halali binadamu na wadudu kama hawa. Kiroboto akikupiga msumari pale pamoja tu basi patakuwasha wewe, hata akikugusa na kwengine ndio hivyo. Almanu min tarbiyati alfawasiq. Hadithi pia inajulisha fiqh yake, imezuiliwa mtu kulea hawa wadudu wabaya kama kwa mtu anawafuga anaweka hatari. Yuko bwana mmoja alikuwa na chatu hapa, bwana Kiarabu, chatu yule anamfuga kwake, mtia guniani akatoka naye siku moja tuko mbaya pale tunakunywa kahawa, akamtoa mtoka akasimama hivi bwana, watu wanakunywa kahawa wote pale, eh bwana we, eh bwana kila mmoja katulia kimya kama kumetamka kitu gani, eh bwana bwana, eh bwana. Alafu ule akana mpiga kwenye kifua hapo, pu, kishindo ule chatu anampiga kwenye kifua chake pale tu. Akasema huyu bwana si namna gani hapa. Akamchukua jamaa pia kile bwana, mrudishe bwana. Kila mmoja atulia, hakuna alotulia pale, kila mmoja kimya, maana nafsi yake yatulia. Akamchukua akamrudisha ndani ya gunia lake. Akamwambia basi hizo basi tufanye hatari bwana. Basi imekwenda muda, mimi nikaja nikauliza, sio nimemkumbuka bwana, yuko wapi yule jamaa? Ah, jamaa sasa amekufa yule. Anasema ule chatu wake yule kamsokota, ule chatu wake kamsokota, akaa sijui kasikia njaa, basi kamzonga, kamsokota, kamtoa roho. Ndio hayo almanu min tarbiyati alfawasiq, imezuiliwa kufuga vitu kama hivi.
Wazungu mara nyingine utazama siku hizi sehemu utakuta mambo mengi. Panya wale watu wanaofuga panya. Wanafuga panya. Wallahi mtihani kweli kweli. Basi wote hawa wadudu wabaya hawawezekani kuwafuga. Wadudu wabaya sana.
Sasa lakini shehe, ile ni biashara ile.
Eh?
Ile lakini ni biashara ile.
Panya eh?
Eh.
Supu inakuwa.
Wanauza fika, unachagua sasa katika kwenda hiyo, nitengenezee huyu, anatolewa, anatengenezwa.
Ala. Basi shauri zao, lakini si halali.
Mimi nakuta kamla bila kumtengeneza, kaanza kichwa mpaka mguu,
Eh. Bila kumtengeneza.
Wengine wakula vichwa bichi.
mbichi mbichi.
Wengine wakula vichwa bichi. Ushaona huko ndani ya simu. Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi imekwisha hapo. Na tumesoma hii sheria ya Subul Salam ikachukua maelezo mengi sana kueleza tena. Naam. Hadithi nyingine inatokana na an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhiallahu ta'ala anhuma. Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awalie radhi yeye na babake, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, ihtajama wa huwa muhrimun, aliumika, alipiga chuku, alitoa damu mbovu wa huwa muhrimun, na fil hali yeye amehirimia sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Wa an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu mtukufu ziwashukie na babake, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, ihtajama wa huwa muhrimun, ameumika, amepiga chuku, ametoa damu mbovu, na fil hali amehirimia. Wadhalika fi hijjatil wada, na hii tukio ile limetokea katika hijjatul wada, bimahali yuqalu lahu Lahyu Jabal, sijui inaitwa inasomwa hivyo Lahyu Jabal, baina Makkah na Madina, mji huo sehemu hiyo baina mji wa Makkah na Madina, ishatoka kwenye mpaka kishahirimia. Muttafaqun alayhi. Dalla, hadithi imejulisha ala jawazi hijamati lilmuhrimi, kwamba inajuzu kuumika kupiga chuku kwa alihirimia. Wa huwa ijma'u fi rasi wa ghairi, hii ni ijma'i, inajuzu mtu kupiga chuku sawa anapiga kichwani kwake au sehemu nyingine, sehemu za kupiga chuku migongoni, kwenye kaabi hizi, kwenye magoti, kwenye paja nyuma magoti ndio kuna umiko, sio magoti kwa nyuma, kilala kifudifudi anakumika kutia pembe zile. Siku hizi kuna vikopo vya plastiki vinatengenezwa na Mchina Najuzu wa ijma'u fi ras wa ghairi idha kana lihajatin, ikiwa mtu kuna haja kufanya hivyo. Fa in qala min ash-sha'ri shay'an kana alayhi fidyatu al-halqi, sasa ikiwa katika kichwa kanyoa nywele itabidi atoe fidia. Sasa atoe fidia, tafute mbuzi mwenye miaka miwili akaingia watatu achinje, atoe $100 tu, atatoa $100 tu. Wa in lam yaqa fala fidyata alayhi, ikiwa hajakata nywele hajatoa kitu, hakuna fidia kwake. Wa in kanat hijamatu, itakapokuwa ile hijama kuumika li ghairi udhri, hana udhuru wote, basi tukaamua kufanya hijama. Fa in kanat fi rasi, ikiwa kaumika kwenye kichwa, harumat, itakuwa ni haram. Inqata maha sharu, ikiwa imekatika pamoja na nywele. Inaonyesha kule nyuma kwamba ilikuwa kafanya kwa haja, si haramu. Akitoa nywele atambua itoe fidia, hakuna maneno. Sasa hapa hana haja yote, kaumika tu na alafu katoa na nywele kwenye kichwa, haramu. Inqata maha sharu lihurmati qat'i shari, kwa sababu haramu kata nywele yeye muhrim. Wa in kanat fi mawdhi la sha'ra fi fa hiya jaizatu inda jumhur, anataka kuumika pahala katika kiungo hakuna nywele, najuzu hata kama hakuna haja kuumika. Kaona mimi bana kuna jamaa anaumika, hebu na mimi leo nijaribu kuumika, sijawahi kuumika mimi, najuzu ikiwa hakuna nywele katika ile sehemu ya kiungo anaumika, anapiga chuku. Inda jumhuru ulama wanasema wala fidyata, wala hakuna fidia. Wakariha qaumun, kuna wengine wamesema karaha. Waqila tajibu fiha alfidya, wengine wanasema ni wajibu kutoa fidia. Waqad nabaha alhadith, hadithi imezindua ala qa'idatin shar'iyya, juu ya qaida hii ya sharia, wa hiya anna muharramat alihram, Min alhaqi wa qatli saidi wa nahwihima, katika yale yaliyoharamishwa baada ya mtu kushakuhirimia, haifai kukata nywele, kuwinda kiwinda, wa nahwihima, na mfano hivyo vile. Tubahu lilhaja, kwamba inakuwa ni halali mubaha mtu kwa ajili ya haja. Wa alayhi alfidya, na itakuwa juu yake fidia. Fi man ihtaja, kwa ule ila halqi rasi, kwa yule ambaye amehitajia kunyoa kichwa chake, au lubsi kamisi, au amehitajia kuvaa nguo, mathala kwa mfano lihari, kwa sababu ya joto, au bardi, au kwa sababu baridi. Ubiha lahu dhalika, halalishwa kwake hivyo. Walazimatuhu alfidya, na itabidi atoe fidia, kama tulivyopita nyuma kule, mtu hawezi kuvaa nguo za mzunguko, si ndio? Naam. Wa alayhi, na juu yake, dalla qawluhu ta'ala, imejulisha neno lake Mwenyezi Mtukufu, faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi. Haya aya imejulisha hiyo pia, ikiwa mtu ana udhuru kama hivyo atafanya na atatoa fidia. Al-aya wabayana qadra al-fidyati al-hadith, na imebainisha kiasi cha ile fidia, hadithi ndio imebainisha. Naam, nafikiri tufikie hapo, tutakuja kuondokea hadithi ya Ka'b ibn Ujrata hiyo ambayo sasa inaanza kueleza mtu akifanya yale yalokatazwa sasa atoe fidia. Tuanza kufahamu nini maana fidia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Usingoje nitazame huku kidogo kwenye hii fiqh hadithi ya hadithi hii. Fiqh hadithi hii anasema jawazu hijamati lilmuhrim, inajuzu kuumika kwa mtu amehirimia. Qala jumhuru jawazu hijamati lilmuhrim walau bila hajati wala fidata alayhi ma lam yaqta'i sha'ra, inajuzu kuumika kupiga chuku kwa alihirimia hata kama bila haja yote, na hakuna fidia ikiwa kukata nywele. Wa illa, ikiwa kukata nywele, fa fi fidia, tatoa fidia. Wa qala Malik la yahtajibu almuhrim illa min darurati litaqayyud biha, haumiki, hapigi chuku aliyehirimia. Imam Malik anasema rahimahullah, ila kwa dharura tu, litaqayyud biha, ambaye imefungamana na dharura kama hiyo. Fi hadithi akhar, hadithi nyingine. Walafdhu an Ibn Abbas anna Rasulullah sallama, hadithi inatokana na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam ihtajama wa huwa muhrimun fi rasi min da'in kana bi. Kwa hivyo kama ameumika kulikuwa kuna jambo dharura imepatikana. Dharura maana jambo la lazima, kwamba Mtume sallam aliumika wa huwa muhrimun, na fil hali amehirimia, fi rasi min da'in, kichwani mwake kuna ugonjwa, kana bi, uliokuwa anao yeye Mtume sallam, basi ndio ilofanya aumike hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.